Wito wangu kwa jamii ni kutoa taarifa, tusivifumbie macho vitendo vya ukatili. Kuna sasa hivi naona watu wanasema ukimpeleka mtu aliyefanya ukatili kituo cha polisi sio vizuri, kwamba wewe unayempeleka utakuwa ni katili, kwa sababu kule polisi anaenda kufanyiwa vitu ambavyo sio. Kwa mfano, akipelekwa mahakamani akifungwa, wanaona kwamba huyu mtu atakuwa amefanyiwa kitu kibaya sana, akipelekwa mahakamani afungwe miaka 30. Aisee, hapana. Mtu sasa anaanza kuingia huruma dhidi ya mhalifu, anaona matokeo au yale atakayompata ni mabaya. Sasa hiyo sio sawa. Usiwe na huruma kwa katili, yeye tayari ni katili. Ondoa huruma kwa katili, tumuondoe katili kwenye jamii ili jamii iwe salama. Ukiwa na huruma dhidi ya katili, katili akabaki kwenye jamii, maanake atafanya ukatili kwa mtu mwingine. Na mtu mwingine huyo ni nani? Pengine ni wewe uliyemwonea huruma leo. Kama sio wewe ni mtoto wako, kama sio mtoto wako ni mtu wa familia yako. Itakuuma tena mara ya pili. Kikubwa tutoe taarifa tunapoona vitendo vya ukatili, tutoe ushirikiano.